Sasa unapokuwa na roho ya kukataliwa, utapata kampani mbaya, itakupeleka mahali pabaya, na utakuwa mtu mbaya na utaharibikiwa, na hakuna solution utakayoipata, aidha ufe, upigwe risasi, uishiwe gerezani. Unapoona maisha hayaendi, solution ni madhabahu ya Mungu ndio itakayokusaidia. Wakati mama yako anakukataa tumboni hata kuzaa, hakumbuki hata saizi kama alikukataa. Baba yako alivyomwambia mama yako kwamba mimi sikutaka uzae mtoto saizi, wakati huo baba yako hakumbuki kama alimwambia mama yako. Maana ulishazaliwa, umekuwa mzuri, umekaa hapo. Sasa mateso amekutengenezea wewe. Sasa mateso yakimbie, kama Hajiri alivyomkimbia bibi yake Sarai, akakutana na malaika akamrejesha na akambariki. Roho ya kukataliwa inapokuja, unakuwaje? Uchumi unaondoka, hata kama ulikuwa, yani unaweza ukawa umefanya biashara zimefika mahali zikastaki. Umetembea mtembeo wa kukimbia, unafika mahali ile roho inasema unakwenda wapi? Kila mahali utakapoonekana, ukikaa na wenzako au na watu, chochote utakachokinena hawatakusikiliza. Wewe ulikuwa na hela, hela imeondoka. Biblia inasema ukianguka hata mara saba utainuka. Kama unaona hauinuki, kuna ukuta ulioziba hapo. Lazima ubomoe ule ukuta wewe mwenyewe kwa kuomba, kwa kulia, kwa kumlingana Mungu. Saa hizi kuna janga la watu kushindwa kupata hela. Kuna janga la watu kushindwa kupata kazi. Kuna janga la watu kuwa maskini sana. Kuna kuzaliwa, kuna kukutana na visiki na uharibifu unachangia kuharibu akili yako. Watu wanakuchukia bila sababu. Na mtu ananisikiliza mahali hapa jamani? Haleluya. Haleluya. Unakuwa na mtoto nyumbani kila saa viboko. Pa kajinga aka. Kwenda zako huko. Pa mjinga. Hausiki. Pa mjinga. Hai, hey, we pumbafu teke. Usimpe chakula, mwache akae. Nakwambia mtoto unayempiga, ukamnyima chakula, ukamfungia kwenye ka strong room, ukasema utashinda uko na njaa, umempandia roho ya kumkataa, umempandia roho ya kukataliwa. Kila kitu kitamkataa, fedha zitamkataa, elimu itamkataa, marafiki watamtumia kama chambo, lakini yeye hawezi fanikiwa. Si wamama ndivyo tulivyo na wababa. Akikosea unamfunga kamba, unamcharaza, unamfunga kamba. Nani alikuandikia barua mlete duniani? Hata kama amekosea, unamfunga kamba ya nini? Unamnyima chakula cha nini?